Assalamu alaikum. KCSE 2011. Topic inaitwa matrices. The product of these two matrices is a singular matrix. Find the value of P. Matrix ya kwanza hii hapa 0 2 1 P, na matrix ya pili hii hapa negative 1.5 na P na negative 0.5 na P minus 2. Matrix ziko mbili hapo. Ya kwanza yasemaje? Ya kwanza yasema 0 2 na ya pili yasema 1 P. Kisha matrix ya pili yasema negative 1.5 na P na negative 0.5 na P minus 2. Multiply these two matrices, utapata matrix nyingine. Sasa hiyo matrix nyingine itakayopatikana ndo tumeambiwa it is a singular matrix. Haya, kwanza tu multiply. Uzuri wa hii topic ya matrices yote ni vile vile tu, rows times columns. Umeona hii hapa KCSE 2011. Ukiangalia KCSE 2010 utaona imefanana. Ukishuka chini, yani zote zaja 10 marks hivyo hivyo za kufanana, na zote utazipata wapi? Utazipata kwenye kitabu kinaitwa KCSE Made Familiar. Ukizifanya zote hizi kwenye kitabu, basi ukifika mwaka wako wa KCSE utaona tu maswali yamefanana na hayo. Haya, tuanze. Row times column. 0 times negative 1.5 ambayo itakuwa 0, lakini plus 1 times p. Kwa hivyo row times column tuandike jibu hapa. Hiyo ni 0 plus p ambayo ni ngapi? P. Haya, tushuke chini sasa. Row times hii column ya kwanza tutaandika jibu hapa. 2 times negative 1.5 ni negative 3. Alafu p times p hiyo itakuwa plus p squared. Kwa hivyo row times column negative 3 plus p squared. Haya, tuje upande wa pili sasa. Tutaanza row times column ya pili. 0 times negative 0.5 itakuwa 0. Alafu 1 times p minus 2 bila shaka itakuwa vile vile p minus 2. Kwa hivyo hapa ni 0 alafu plus 1p minus 2 ambayo ni just p minus 2. Twende row ya chini. Row times hii column ya mwisho. Kwa hivyo 2 times negative 0.5 ni negative 1. Kisha plus p times p ni p squared, kisha p times negative 2 ni negative 2p. Kwa hivyo row times column tukapata negative 1 plus p squared minus 2p. Hii ndo matrix tunayotaka, na tumeambiwa nini? Tumeambiwa it is a singular matrix. Na maadamu it is a singular matrix, yamaanisha determinant is equals to 0. Determinant yafanywa vipi? Tuachukua this minus this, yani p times hii yote alafu times p minus 2 times hii ya huku. Hatuanze hii hapa, p times diagonali ya kwanza. Hapa tuna p squared minus 2p minus 1. Wacha tuiandike vizuri. Taanza na hii hapa p squared kisha minus 2p kisha minus 1. Kwa hivyo diagonal ya kwanza minus diagonal ya pili is equals to 0. Yamaanisha diagonal ya kwanza is the same as diagonal ya pili. Kwa hivyo minus, sasa tufungue hii bracket ya pili ama tuseme tu kabisa is equals to ninio diagonal ya pili. Hapa kuna p minus 2 alafu upande wa huku kuna p squared minus 3. Kwa hivyo hapo bracket p squared minus 3. This side is equals to this side.
Tufungue haraka haraka hiyo. P times p squared jibu litakuwa ngapi? Itakuwa p cubed, kisha minus p times 2p ni 2p squared, kisha minus p times 1 ni p. Twende upande wa pili, is equals to p times p squared ambayo ni p cubed, kisha hii p times hii negative 3 ambayo itakuwa minus 3p. Kisha tena sasa tuanda hii ya pili, negative 2 times this bracket ambayo itakuwa minus 2 times p itakuwa minus 2p squared, kisha minus na minus itakuwa plus 2 times 3 itakuwa 6. Collect like terms haraka haraka. P squared iko upande huu, p squared iko upande huu. Ukichukua p squared minus p squared itaondoka, kisha minus 2p squared na kule pia kuna minus 2p squared, ikiruka kule itakuwa plus 2p squared. Wadaiwa mbili, unazo mbili. Kwa ufupi, huku kuna negative 2p squared utaicancel na huku negative 2p squared, tumbaki na minus p na huku minus 3p. Hii minus 3p rushe huku itakuwa 3p minus hii p ya hapa is equals, huku tumbaki na 6. 3p minus p ni 2p is equals to 6. Kwa hivyo 2p is 6, p is equals to 3. Na hiyo ndio answer yetu. Tushaimaliza part 1. Sasa tuangalie part 2. Part 2 imekuja namna hii. A saleswoman earned a fixed salary of X and a commission of Y for each item sold. X ndo salary yake na commission ni Y, lakini for each item sold. In a certain month, she sold 30 items and earned a total of 50,000 Kenya shillings. Hizo ndo akaenda nazo nyumbani. Yamaanisha vipi? Yamaanisha hapa tuendelea na KCSE 2011 na topic ni ile ile, matrices. Swali la kisawasawa hili. Tumeambiwa she sold ngapi? She sold 30 items and she earned a total of 50,000. Kwa hivyo hapa tuweza tukasema x plus b ambayo ni the number of items sold times y is equals to her earnings. Sawa sawa. X ambayo ni salary yake na Y ni commission na B ni number of items. Kwa hivyo alipouza 30 items alipata 50,000 shillings. Yamaanisha X plus hapo B ilikuwa 30 items na Y hatujui bado bei ya Y, yalipwa shilingi ngapi for every item sold. X plus 30y is equals to 50,000 shillings. Na ya pili, X plus alipouza how many items? The following month she sold 40 items and earned a total of 56,000 shillings. Kwa hivyo X plus 40y is equals 56,000 shillings. Equation 1, equation 2. Ushapata 2 marks. Tuendelee. Amesema form two equations in x and y tayari. Ya pili, solve the equations in one above using the matrix method. Kwa hivyo let us form a matrix equation and solve it. Hapa 1x, hapa 30y. Kwa hivyo tutaweka 1 na hapa 30, kisha hapa chini 1 na 40. Umetengeza matrix. Mbele yake unaweka vipi? Unaweka x and y, kisha huku unasema is equals to 50,000 na hapa 56,000. Utaisafisha vipi hii ya huku? Kwenye matrices tulisema question kama hii unaweka inverse huku na inverse kule. Inverse upande wa huku itasafisha yote, tutabaki tu na nini? Tutabaki na x, y. Kama hujui kusolve simultaneous equation using the matrix method, utaziona video nyingi kwenye channel yetu. Kwa hivyo xy is equals to 1 over determinant times the matrix ambayo ni inverse hiyo, alafu huku tutaweka 50,000 na 56,000. Haya, tuweke ile inverse huku. Kwanza determinant yajazwa vipi? 1 times 40 minus 30 times 1. 40 minus 30, determinant ni 10. Haya, adjoint hapa ndani 40 na 1 tutabadilisha, you switch the digits in the leading diagonal. 40 itakwenda kule na 1 itashuka huku chini. Kisha in the trailing diagonal you only change the signs. Kwa hivyo ibadilia 30 nitaweka negative 30, na badilia 1 nitaweka negative 1. Sasa tumalize, multiply rows times columns. Row times column, 40 times 50,000 alafu minus 30 times 56,000. Kwa hivyo 40 times 50,000 minus 30 times 56,000. Jibu utapata 320,000. Kwa hivyo x y is equals 1 over 10 times la kwanza ni hilo hapo 320,000. Hatwende ya chini, row times column, negative 1 times 50,000 plus 1 times 56,000. Negative 50,000 plus 56,000 bila shaka itakuwa 6,000. Haya, tufanye hapa 1 over 10 times 320,000 ni 32,000 shillings, na hiyo ndo kitu gani? X, ambayo hiyo ndo kitu gani? Hiyo ndo ilikuwa ni salary. Hiyo ndo ilikuwa salary yake. Sasa bado tujue Y ambayo ni bei anayolipwa kwa commission. Kwa hivyo commission for every item itakuwa ni Y, na hapa Y tulipata ngapi? 1 over 10 times 6,000 ambayo itakuwa 600 shillings. X ni 32,000 shillings na commission for every item analipwa 600 shillings. Tusome swali tumalize. Swali likasema, in the third month she earned a total of 68,000 shillings. Find the number of items sold. Unaona kila akiuza na kwa mkali zaidi kuuza anazidi kuuza nyingi. Na wewe pia kila ukifanya bidii, kila ukifanya practice utazidi kuwa mkali kwenye hizi hesabu. Kwa hivyo in the third month she earned a total of 68,000 shillings. Na hapa juu tulikubaliana earnings zake ni vipi? Ni x plus by. Kwa hivyo x plus by is equals to her earnings. Na earnings mara hii amepata 68,000 shillings. X tushaijua salary yake ni 32,000 shillings plus Y tumejua ni 600 na B je ilikuwa ngapi? Hatujajua bado how many items she sold in the third month, lakini tunajua each item she sells she will earn 600 shillings. Kwa hivyo hapa B times 600 ni 600B is equals 68,000 na hii 32 tarusha kule itakuwa minus 32,000. Kwa hivyo 68,000 minus 32,000 utapata 36,000. 600B is equals 36,000. Divide by 600, divide by 600 utapata B is equals to 60 items. Kwa sababu gani? 0 2 0 2. 360 divide by 6 utapata 60 items. Na hizo ndo item aliuza mara ya tatu. Nafikiri umeona maswali ndivyo anavyokuja namna hii. Ukiangalia 2017 utaona tena maswali ya kufanana. Multiply A times B, find the singular matrix, alafu pati ya chini vile vile solve simultaneous equations. Maswali yanakuja sana namna hii 10 marks. Na kulingana na vile nilivyozungumza na walimu tofauti from the different parts of the country na kutokana na wanafunzi tofauti from different parts of the country, nimeona kwamba swali la mara hii 2021 pia lilifanana na maswali haya. Kwa hivyo ndo tukawafanyia tuwa motivate. Please revise hiki kitabu KCSE Made Familiar, utaona kila mwaka maswali yanafanana. All the best. Kama una swali lolote feel free kuuliza kwenye channel yetu ya Safina High School. Part A hiyo hapo, part B hiyo hapo. Asantum.